Kwa majina naitwa Asma Saidi Mbungu. Changamoto za hedhi kwa mara ya kwanza kwa mtoto wa kike zipo nyingi. Ila kwa upande wangu mimi, kwa kilichonitokea kwa mara ya kwanza ni kuwa na ile hofu ya kwamba hiki nilichokiona kama nitaenda kuzungumza nyumbani, mzazi anaweza akanipiga au akaniambia kwamba labda wewe mtoto shaanza tabia za ajabu, huwezi kutoka, yani hivyo kwamba nikawa na hofu ya kusema kile kitu kwamba nyumbani nikisema mimi hapa leo nina kipigo. Hiyo ni changamoto kubwa sana inawakuta wasichana au mabinti wa umri mdogo pale anapofikia kwa mara ya kwanza anaingia kwenye hedhi. Yaani lazima awe na kitu kama hicho kujenga hofu kwamba mimi bana nikienda nyumbani hapa na hii hali bana nitapigwa. Hususan katika hizi familia zetu pwani pwani. Tunazungumzia pwani, mara nyingi hawapendi kuweka vitu wazi kwa watoto wao wa kike. Yaani mtu anakuta yani anafichwa mpaka ile siku sijui wao wanavyojisikia wao ndo wanamwambia. Sasa mtoto mwingine unamkuta kasha fikia hiyo hatua na nyinyi hamjamwambia, maanake inamjengea hofu sasa. Yaani ndio vinakuja kutokea vitu kama hivyo, mtu anajengewa hofu kwa sababu hajui hiki nini. Yaani yeye hajui. Lakini kama utamwambia mwanangu bwana, kutatokewa na kitu hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo itakapokutokea hichi kitu inabidi ufanye hivi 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 hivi. Kwa hiyo ile siku huyo mtu hawezi kuogopa. Lazima atakufuata mzazi direct, mama, nimeona hiki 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 hiki, au dada nimeona hiki hiki hiki. Lakini unapokuwa unamficha, tena wengine tunaambiwa utaliona joka. Sasa mtu anakuwa na wasiwasi, hilo joka mimi nalionea wapi? Bana, ushauri wangu wazazi watoe tu ushauri. Kama mie ninavyotoa ushauri hapa, na wao watoe ushauri kwa watoto zao. Jamani mwanangu, ukiona hiki fanya hivi, au ukiniogopa mimi mwambie dada yako au mwambie mtu mzima yoyote unamuona huyu anakuzidi umri, umuelezee. Lakini huo muda ushampa mbinu, kikimtokea hiki afanye nini.